Sura ya 28 tunaona hii habari ya Haruni, kitabu cha Kutoka. Kitabu hiki mstari huu ni mrefu kidogo, maana inaanzia mstari wa 9 mpaka 30, lakini ndio tungepata hiyo picha. Kuhani alikuwa anaombeaje watu? Kuhani alikuwa anakwendaje mbele za Mungu? Mchungaji kazi yake nini? Hapa sasa hivi mmekaa wote hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmekaa wote. Mchungaji anatakiwa abebe mzigo mkubwa sana wa kukuombea, si tu Jumapili ya kukuwekea mikono, lakini huwa na neema ya kwenda mlimani akataja watu hata kama sio kwa majina yao, lakini maadamu amekaa mbele za madhabahu anamlilia Mungu, anawaambia mwangalie mama yule, mwangalie dada yule, mwangalie kaka yule, mwangalie baba yule, mwangalie mama yule, angalia ndoa ile, angalia yule anauma, angalia yule anayesoma. Ndiyo kazi ya mtu ambaye anaitwa kuhani wa madhabahu. Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nikaongea hapa kwamba unapotaka kutoa sadaka yoyote madhabahuni, ogopa Mungu. Ogopa nani? Maana hapa kuna chemchemi ya uzima inakuja kwako. Usijaribu kuvuna laana itoke hapa ije wapi? Wale watu wote waliozihaki madhabahu hakuna amefika hata mmoja. Ndio maana nimekuambia hivyo kwa mapenzi mema tu, sawa jamani, kwa mapenzi na kwa unyenyekevu mkubwa, kwamba unapotaka kwenda madhabahuni nenda kwa unyenyekevu sana. Kuna sadaka zingine huwa tunatoa hata kwa kupiga magoti, kwa kupiga magoti. Yesu asifiwe sana. Maana unaunganisha roho yako na Mungu, unamwomba apokee sadaka yako. Sasa huyu hapa ilikuwa ni Haruni, na huyu Haruni sasa akapewa jukumu kama kuhani la kuliombea kanisa la jangwani. Inaitwa kanisa la jangwani kwa sababu ni sehemu ambayo umetumia muda mrefu kuwa pale jangwani. Hebu tusome pale, kanisa lote tusome pale Kutoka 28 mstari wa 9. Ni mstari mrefu, lakini nachotaka upate picha ili wewe uwe unajua faida ya mchungaji wako huwaga anafanya nini, faida ya mchungaji wako. Usijilinganishe na kitu kingine. Yeye kazi kubwa ni kukuombea, sio mtu akushindana naye kwa sababu fulani. Yeye kazi yake ni kukuombea toba, ni kukuombea rehema. Na ndio maana hebu tusome kidogo.
Biblia inasema, nawe utatwaa vito viwili vya shohamu ya rangi ya chani kiwiti, nawe utachora juu yake majina ya wana wa Israeli, majina yao sita katika kito kimoja na majina sita yaliyosalia katika kile kito cha pili, kwa utaratibu wa kuzaliwa kwao, kwa kazi mtu mwenye kuchora mawe kama vile muhuri ichorwavyo. Utavichora hivi vito viwili mawili ili kuwa ukumbusho.
Kuwa nini? Huo ni mstari wa ngapi?
Ukumbusho. Wa 12.
Kanisa lote tusome, hebu acha maiki. Kanisa lote tusome mstari wa 12. Nasemaje? Kwa ajili ya ukumbusho, anabeba kwenye kifua huku, anabeba hapa, anabeba hapa. Kwa wale mliofika vyuo vya Biblia, mlisoma sana kitu kinaitwa tabernacle. Kwa labda kama hujafika hapo utajua baadaye. Kitu kinaitwa tabernacle ni ile hema ya nani? Ni ile hema ya nani? Sasa kuna sehemu special ili hawa watu hawa ambaye hiyo kitu Haruni alikuwa anapeleka waombee, ndio ofisi umepewa. Na ndio maana iko hivi, watumishi wa Bwana. Katibu, kwa mfano, sasa hivi pale kama pale kuna kituo cha polisi hapo barabarani, alafu watu wanaenda kutafuta huduma kwa kuta polisi haipo, huduma atapata? Polisi anatakiwa awepo pale masaa mangapi? Hospitali daktari anatakiwa awepo hapo masaa mangapi? Ndio kazi ya kanisa, mchungaji anayetakiwa.
24.
Ndio mchungaji anatakiwa hivyo hivyo, kama daktari, kama polisi vile. Ukiacha ile pale, mtu hana pa kukimbilia. Sijui kama mnanielewa hiyo sentensi, naelewa?
Amen.
Naelewa hiyo sentensi. Ni rahisi sana watu kuhoji, kwa nini mchungaji asiende kufunga?
Amina.
Kwa nini asiende kufanya? Lakini kanuni ya Biblia, hii ndio kazi yako niliyokupa. Hawa watu mpaka waende mbinguni. Hawa ndio kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hawa watu kazi yao kubwa, kazi yao nini? Wewe ndio unawafanyia, na huo mzigo unabeba. Haruni ndiye anabeba. Hata mtu ambaye anamchukia Haruni lazima ubebe. Hata kama mtu anakuchukia kanisani lazima ufanyeje? Lazima ubebe. Na Mungu hakuruhusu katu umwombee mambo mabaya. Anataka tu Mbele za Mungu, lakini huyu mtu haponi. Yesu asifiwe sana. Hebu twende basi turudie mstari wa 12, mstari wa pili, mstari wa 12.
Nawe utavitia vile vito viwili juu ya vipande vya mabegani vya
Beba ndio kazi ya mchungaji. Yesu asifiwe sana. Haruni atabeba. Haleluya. Haruni atafanyaje? Wewe huombi shauri yako, wewe unaomba shauri yako, lakini ni kazi amepewa, na utakuja kuona hata kwenye Agano la Jipya. Hiyo ndio kazi ya mchungaji, kazi ya madhabahu, kazi ya kuhani, mamlaka ya kuhani. Yesu asifiwe sana. Atabeba. Hebu turudie kusoma mstari wa 29 kanisa wote.
Na Haruni
Na Haruni atachukua majina ya wana wa Israeli katika kile kifuniko cha kifuani cha juu ya moyo wake, hapo atakapoingia ndani ya mahali patakatifu kwa ukumbusho mbele ya Bwana daima.
Ndiyo. Ndiyo. Daima. Hebu sema daima. Sasa nimekupa picha ya Haruni, nimekupa picha ya tabernakulo. Tabernakulo ni Musa, ni hema, au ni kwa sasa hivi ni kanisa, lakini inaitwa tabernakulo maana yake ni hema ya kukutania, ni sehemu ya kusali. Yesu asifiwe sana. Sasa inaitwa tabernakulo ama Kiyunani au Kilatini inaitwa tabernakulo. Yesu asifiwe sana. Sasa Haruni ana kuhani, maana yake ni muombezi, ni yeye anayeombea. Maombi yanaitwa ya kikuhani. Yesu asifiwe sana. Ambaye anasimama mahali, hata kama ulikuwa hupatani na Mungu, lakini akisimama hapa mchungaji akakuongoza sala ya toba, dakika hiyo hiyo Mungu anakukubali. Dakika hiyo hiyo Mungu anafanyaje? Anakukubali wewe tena, maana amepewa hiyo ofisi ili mtu akikengeuka au mtu ambaye simjui Mungu akija kwake Mungu ampokee tena. Sasa huyu Haruni yeye alikuwa anapeleka majina yao kupeleka kwenye kifua. Hata kwenye vitu vyangu hapo ningebandika nyinyi mngeona. Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Sasa hebu tuangalie Agano Jipya. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 19 mpaka mstari wa 19 mpaka mstari wa 22 au 23. Yesu anawaambia kina Petro, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Yoyote mtakayemuondolea dhambi, mtakayemwombea dhambi iondoke, hiyo dhambi inaondoka. Na hakunaga hospitali wala maabara ya kutibu dhambi isipokuwa ni madhabahuni. Yesu asifiwe sana. Maana ni kwa damu ya Yesu peke yake dhambi inafanyaje? Inaondoka. Hebu tusome mstari wa 19 mpaka wa 23.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawanyoshea mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia,
Turudie tena, akawavuvia.
pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa.
Nani anawaondolea dhambi? Yoyote au yoyote mtakayofanyaje?
Mtakaoondolea dhambi wameondolewa.
Wamefanyaje? Hiyo mamlaka amekathimu kwa nani? Sema kwa wanadamu, kwa hao makuhani 11, kwa kina Petro, kwamba pokeeni Roho, mtakapomwombea mtu dhambi ondoke, itaondoka. Hata kama wewe unajua dhambi ni kubwa kiasi gani, sio kupiga magoti mbele za Bwana itakuwa kubwa. Yaani vile mchungaji atakapokuombea dhambi inaondoka muda huu, hata kama utabaki vitu vingine, lakini dhambi inaondoka. Sema amen. Haleluya. Na hata wewe mwenyewe hapo ulipo, wewe mwenyewe ni kuhani hapo ulipo. Unaweza ukakuta mahali kabisa mchungaji hakuna, ukakuta mtu ni namna hii, ukasikia kumuongoza sala nini? Kwani Anania alikuwa mchungaji aliyemuongoza Paulo sala toba? Si alikuwa mshirika? Akamchapa Paulo nini? Kwa macho akaona, Paulo akahubiri Injili. Mwambie jirani yako usijidharau, wewe ni kuhani wa Bwana. Kama umeamini umeokoka, wewe ni kuhani wa nani? Wa Bwana. Yule alikuwa ni askofu. Sasa hapa pokeeni Roho.
Yoyote mtakayoondolea nini? Wameondolewa, kukumaanisha kwamba hiyo nafasi ameacha madhabahuni. Yesu asifiwe, ameacha hapa. Ndio kazi tunafanya. Hebu endelee.
Wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Mstari wa 24. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso.
Mstari wa 24, acha tusiendelee. Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.